E bwana, mambo vipi? Ni matumaini yangu ya kwamba hu mzima kabisa. E bwana, hii ni Ather TV na shukrani zangu za dhati kwa mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza unatutembelea, basi ni kuombe kwamba bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha uguse alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kuhakikisha kwamba unafikiwa na habari zetu zote. Usajili ndio kitu kikubwa ambacho kwa sasa kimeendelea kushika kasi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini unaweza kusema vilabu vikubwa nchini Tanzania ni Simba na Yanga ambavyo viko katika vita ya kutafuta wachezaji bora. Sasa mara baada ya taarifa kuhusiana na mchezaji kutoka ASEC Mimosas, huyu ni Stephane Azizi Ki, ikidaiwa ya kwamba tayari amekwisha kumalizana na watoto wa Jangwani, hao ni Dar es Salaam Yanga Afrika, huku baadhi ya picha zikivuja na kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikimwonyesha mchezaji huyo akipata chakula pamoja na mwenyekiti wa kamati ya usajili wa klabu ya Yanga, huyu ni Engineer Hersi Said, akiwa na mama wa mchezaji huyo ambaye inasemekana ndio wakala ambaye anamsimamia mwanaye. Sasa tukapiga hodi pale kunako wekundu wa Msimbazi Simba na kuwauliza na wao wamefikia wapi kwenye swala zima la usajili, lakini pia hata wao walikwisha kuhusishwa juu ya kumsajili mchezaji huyo kutoka ASEC Mimosas Burkina Faso, ambaye ameingia kwenye midomo ya wapenda soka nchini Tanzania kutokana na uwezo wake ambao ameuonyesha kwenye michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia hata kunako timu yake ya taifa ya Burkina Faso. Sasa tukamtafuta mwenyekiti wa klabu ya Simba, huyu ni Murtaza Mangungu, tukamuuliza je, wamekwisha kukata tamaa kuhusiana na mchezaji huyo, lakini je, wana mipango gani kuhusiana na usajili katika dirisha ambalo linakwenda kufunguliwa mwishoni mwa msimu huo? Na haya ndio yalikuwa majibu ya mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu.
Murtaza Mangungu, vipi juu ya barua hii?
Ndio maana sisi tunazungumzia nini sasa? Sisi tumeshasema hiyo barua si ya kweli, ni jambo ambalo hata linastaajabisha kwamba mawasiliano yalikuwa baina ya Simba na huyo mhusika. Sasa huyo ambaye yeye anasema barua wewe ameipata wapi? Ni vitu vya kutengeneza tu.
Kwa ujumla wake ni kwamba Azizi Ki nyie hamjafanya mazungumzo naye yoyote Mangungu.
Huwezi kutoa taarifa ya mawasiliano ya mchezaji yoyote, lakini tuko makini kwa kile ambacho tunakusudia kukifanya na tutaendelea kuwa hivyo na tutabaki hivyo. Hakuna mtu ambaye atatutoa nje ya mstari.
Manake wana Simba huku kusikia hivi sasa kwamba kwenye swala la usajili vipi, mnaonekana kama wanyonge hivi.
Hatujawahi kuwa wanyonge na hatutakuwa wanyonge. Hayo ni mawazo ya watu ambao labda hawajui inapofanya kazi. Tuna utaratibu wetu ambao tunatumia kwenye kutafuta wachezaji, sajili wachezaji, na mpaka sasa hatujasema kwamba tumemwasha mchezaji yoyote au tumemsajili mchezaji yoyote sasa hivi tunavyozungumza.
Ni kweli.
Na ndio maana kumekuwa kuna hizo speculations zimekuwa nyingi. Sasa wacha watu waendelee kuspeculate, lakini sisi remain katika ile utaratibu wetu. Tutakapokuwa tayari kutoa taarifa zinazohusu usajili wa mchezaji yoyote, aidha kwa kusajiliwa au kwa kuachwa na timu, tutatoa.
Kwa hiyo swala la usajili mambo ni mazuri Msimbazi huko, vifaa vinatua, ama pengine mtateleza tena kama mlivyoteleza katika usajili wa msimu uliopita Mangungu?
Huo ni muono wako wewe kwamba tuliteleza kwenye msajili wa msimu uliopita, lakini sisi tunaendelea kuijenga timu yetu katika misingi ambayo tunaona kwamba inasaidia timu kuweza kufanya vizuri. Tumekuwa na consistency ya kushiriki mashindano ya kimataifa na tumekuwa na consistency kwenye ligi. Tathmini ya nini ambacho kimefanyika kwenye ligi iliyopita au nini kilichofanyika katika ligi zilizopita au nini tunachokusudia kukifanya kwenye ligi inayokuja tutatoa, sio sasa.
Wana Simba wanataka kusikia jina la Victorien Adebayor, Azizi Ki, akili yao inawawaza hao tu.
Taarifa zinazohusu usajili wa wachezaji zitatolewa pale ambapo zitakuwa zipo tayari.
Kwa huko ujumla wake nini sasa unawaambia wana Simba? Kipi ambacho unawaeleza Mangungu, wanachama wako, mashabiki wako na wapenzi wako wa klabu ya Simba?
Simba ni timu makini kama walivyo wao, mashabiki makini, uongozi wao uko makini, na tutafanya mambo makini kuhakikisha kwamba timu yetu inaendelea kuwa na msingi mzuri wa kufanya vizuri katika mashindano ya ndani na nje ya nchi. Mambo yanakwenda vizuri, tunawashukuru kwa ambavyo wanafanya, kwa maana kwamba tumeweza kukusanya fedha nyingi na tunategemea kwamba wiki ijayo baada ya kikao cha bodi wa mwongozo wa nini ambacho tutakifanya kwa kuanzia kutokana na michango walioitoa. Wapige kura kwa hasira, wapige kura kwa hasira ili tuweze kutengeneza mambo mazuri yatakayokuja kusaidia huko baadaye tufurahi zaidi.
Yes, ni Murtaza Mangungu huyo mwenyekiti wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi akizungumza nasi kwa uzuri kabisa. Natumai umemsikia kweli kweli.